Kunako habari za udaku ni kupashe tu kwamba Nandy amewajibu waliotoboa siri kwamba Billnass ana mwanamke mwingine mjamzito. Na hapa nampenda sana mume wangu. Anyways, tuliangazia hili kwa kina kabisa. Ni mwanamuziki Nandy ambaye amesema anampenda sana mume wake Billnass kutokana na mambo mazuri ambayo anamfanyia maishani mwake. Utakumbuka kwamba wawili hao walifunga ndoa mnamo Julai 16 mwaka 2022 katika kanisa la KKKT usharika wa Mbezi Beach jiji la Dar es Salaam. Na mnukuu Nandy anasema ama anaandika, na hapa ninampenda mwanaume wangu. Umewahi kukaa peke yako ukawaza mambo ambayo mume wako anakufanyia hadi moyo wako unajaa furaha tele? Mungu wangu, nampenda sana huyu mwanaume. Huyu naomba niachiwe jamani, nitaua mtu. Alinukuliwa Nandy akizungumza ama akiandika kupitia Snapchat. Itakumbukwa kwamba Nandy na Billnass ambao tayari wamejaliwa kupata mtoto mmoja wamekuwa pia wakishirikiana katika muziki wao. Sasa kauli ya Nandy imewaziba midomo watesi wote ambao walidhani kuwa wakivujisha siri hiyo ya Billnass kuwa na mwanamke mwingine mwenye ujauzito, labda Billnass ataachana na mke wake. Kumbe ndo kwanza upendo unazidi. Billnass na Nandy ni miongoni mwa kapo pia ambayo inasumbua sana mjini. Wengi wamekuwa wakitumia nguvu kuachanisha, lakini bado imeshindikana. Siri ya Billnass kuwa na mwanamke mwingine mwenye ujauzito, tunakumbuka aliweza kuzungumza mwanamama Maimartha, lakini pia na mwanadada Keri Masori. Wao ndo walianzisha huo ujumbe. Walianzisha iko kitu na kikaweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kiufupi, mpaka sasa hakuna anayejua ukweli wowote kuhusu hilo la Billnass kuwa na mwanamke mwingine mwenye ujauzito, maana hakuna picha wala video ambazo zilionyesha. Lakini pia si Billnass wala Nandy, hakuna ambaye liliongelea hilo. Zaidi zaidi tunaona kwamba upendo kwao ndo kwanza umezidi kushamiri kadiri itwapo leo. So kiufupi, Nandy na Billnass kuachana, nguvu kubwa sana inatakiwa itumike. Mimi natamatisha kama ifuatavyo, mtazamaji wetu wa Biomedia. Unadhani ni kweli Billnass atakuwa na mwanamke mwingine mwenye ujauzito ama ni kiki tu na kuendelea kumchafua ili pengine kutaka kuvunja ndoa yake? Unaweza kuandika maoni yako moja kwa moja next time kwa uzuri kabisa tutaweza kuangazia. Uwe na wakati mwema, bye bye.